Hapa ni katika kijiji cha Irkiushin, kata ya Olturumet, wilayani Arumeru, mkoani Arusha. Tunakutana na mwanamama Veronica Daniel ambaye ni mnufaika wa mtambo wa gesi ya kupikia, yaani biogas, aliyowezeshwa na taasisi ya Echo East Africa. Gharama yake kubwa ni kinyesi cha ng'ombe tu. Je, anatumiaje mtambo huu kwa ajili ya kupikia? Karibu fuatana nami Abel Saidi Lowassa ili ujue mengi zaidi.
Mnufaika wa kutumia mtambo wa biogas. Niwezeshwa na kampuni moja inaitwa Echo. Nimeenda semina, nilivyoenda semina, baada ya kwenda semina nikatuma barua ya maombi. Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa sina uwezo ya kufikia lile lengo la kufanyaje la kutengeneza mwenyewe. Wakanipa vigezo vya kufanya. Nikajitahidi kufanya, nikajitahidi kutimiza vigezo, ndo na wenyewe wakaniwezesha. Mimi nimetengeneza hizi chemba na jiko na hii mipira ya kuingiza, wenyewe wakaniwezesha huu mtambo.
Tuambie sasa matumizi yake.
Matumizi ya biogas. Nawasha tu kama jiko la gesi. Asubuhi unaamka, unawasha kawaida. Ila lazima asubuhi ukiamka utumie kinyesi cha ng'ombe ukoroge.
Nakoroga huku ndani.
Na yani nakoroge humu ndani. Nakoroga ndoo mbili za maji kwa ndoo mbili za nani za kinyesi. Au za samadi au ndoo tatu kwa ndoo tatu.
Kwa hiyo lazima asubuhi ni kwamba lazima ufanye
Kila siku saa 12 asubuhi lazima ukoroge.
hivyo.
Unapika mpaka jioni.
Haishagi tuseme kama
Hapana, haijawahi kuisha. Maana sinakoroga kila siku na kinyesi kipo cha kutosha. Na washauri na wenyewe wajitahidi wapambane mpaka hadi wapate. Maana ni nzuri mno, inasaidia gharama za ina nani? Unakuta kama ni gharama za kuni, wakati wa kununua kuni natumia hela nyingi sana. Kwa mwaka ni pesa ndefu sana. Kwa siku kuni za 3,000 hata hazitoshi. Sasa huoni hii ni nafuu sana. Haina gharama yoyote. Gharama yangu mimi ni kutumia maji, na kama huna maji pia una uwezo kukinga mikojo.
ngoja ni
Hii mikojo ya ng'ombe. Yaani nikitumia yani nipende kutumia tu. Lakini kusema yani kuhusu kupika situmii kuni kabisa. Nawashukuru sana. Yaani nawashukuru kwa kweli.
Na gesi hizi zingine za dukani unatumia?
Hapana, situmii.
Ulishawahi kutumia?
Ndio.
Umeachana nazo kabisa.
Kabisa.
Pengine utofauti wake sasa kati ya gesi ya dukani na
Gesi ya dukani sunabana budget, tunasema hey, nitafanya ni ya chai tu hii kwanza. Alafu sasa nikitaka kubandika maharage sasa itaisha, ngoja kwanza niloweke maharage. Hii naweza siloweke.
Kwa hiyo bani matumizi kabisa.
Sibani kwa kweli.
Hata maji ya kuoga.
Ya maji ya kuoga kama yote.
Ugomvi na baba hamna.
Hata yeye mwenyewe anaingia jikoni kupika kahawa.
Veronica hapa hapati shida katika kutumia gesi kupika vyakula mbalimbali kama wengine wanavyopata shida hasa kubana matumizi ya gesi. Hapa yeye ni free kabisa kutumia gesi hasa katika kupika maharage, makande na vyakula vingine.
Unaona kama kile pale juu kile chenye kimshale kinaonesha kipimo cha ujazo. Kwa hiyo ujazo wa gesi, wa biogas.
Ujazo wa biogas.
Hebu niambie pale ni kiasi gani? Niko kwenye 4. Iko 4. Iko 4 pale. Ina maana kwamba ile 4 pale ni kwamba nitaitumia hata mpaka kesho. Umeona? Unaona pale hata iko kwenye 0 unatumia. Unaweza kutumia kutwa nzima bado moto upo ni mwingi. Oh, ujazo wa 4 pale ni mkubwa mno. Kwa hiyo ni gesi nyingi.
Ikipungua
Ikipungua hata ikifika 0 unapika.
hata makande nini pia.
Ikifika kwenye sifuri kwa kweli huwezi kupika vyakula.
Ikifika kwenye sifuri unatakiwa ufanye nini sasa?
Unaendelea kutumia, kesho itakucha, utajaza, utaendelea kutumia. Mimi kwa kweli kuanzia niwe na hii biogas, hata ikifikaga kwenye sifuri, sijawahi kusema kwamba leo sipiki kwa sababu ya moto sina. Kwa hiyo siku zote nimepika. Kwa hiyo hata sifuri unapika.
Imeshajaza mpaka ngapi? Imeshaingia.
Inafikaga, inajaga, inafika mpaka 8.
Sasa ndio gesi moto.
Kwa hiyo ikifika 8 ina nani? Inatakiwa nibandike chochote. Kwa hiyo ili ile gesi ipungue, maana imekuwa nyingi kupitiliza. Kwa hiyo sasa hiyo unaambiwa, wanakuambia bandika hata kama ni mawe. Kwa hiyo inafikaga 8. Kwa hiyo ikifika 8 nasema tubandike hata kama ni marage, maana moto umezidi kupitiliza. Ni mwingi kupitiliza.
Kuna madhara.
Ikipitiliza sasa kama utumii, inaendelea na kule inaendelea kuchaji. Si kuoni uoni italeta shida kule. Ila inanipa taarifa kwamba moto umezidi.